Niko na mwanadada ambaye anaitwa Janet John, mmoja kati ya waimbaji ambao ni wakubwa na wenye nguvu na moja kati ya vitu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafurahi kukuona.
Na mimi pia.
Shughuli ya saluni kidogo imetukeep busy. Tunaweza tukaacha mziki?
Hapana, siwezi kuacha mziki kwa sababu mziki umenitoa mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo siwezi, saluni haiwezi ikawa chanzo cha mimi kuacha mziki.
Tumemwona Janet John video moja nimeona, hatujaona tena video nyingine. Tunaenda kwenye mfumo wa kuimba audio na kuzi release ama tutarudi kwenye video pia?
Tutarudi kwenye video. Mi kuna video fulani nilifanya pia inaitwa Ndoto Yangu.
Haikutoka ama haikufanya vizuri.
Ilitoka ila sijaona kama ilifanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ninajipanga kufanya video ya nyimbo zangu zote.
Hii kutokutoka ama kutokufanya vizuri inasababishwa na nini?
Nafikiri ni maandalizi.
Okay. Janet, uimbaji na hapa ulipo na ulipofikia ni vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana. Nini ambacho unatuambia kuhusiana na uimbaji wako na video na hivi una album sasa hivi?
Ndio nina album inaitwa Nimeona ile ile.
Inaitwa ile ambayo ulizindua.
Ndio.
Ilikuwa audio?
Ilikuwa audio.
Video hatuzindui au ni vipi?
Unajua nilikuwa nimepanga kufanya mwaka huu tamasha ili niweze kujisupport kidogo kwa ajili ya kufanya video, ila ili gonjwa la corona naona ndo limekuwa changamoto, ila namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi hali iko vizuri. Mwaka huu ninaahidi nitafanya video.
Okay. Tunatarajia Janet John kufanya nini mbeleni?
Mimi naendelea kusema tu kwamba ndoto yangu lazima itimie. Natamani kuwa mwimbaji mkubwa, natamani kuwa mwimbaji ambaye ni kioo kwa jamii. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba ndoto yangu ya uimbaji lazima itimie.
Ulianza na kasi sana. Ulianza ile nimeona ilivyokuja, ilikuja na promotion nyingi, media mbalimbali icheza na vitu kama hivyo. Alafu baadaye tena Janet John kama kaanza kwenda taratibu taratibu. Vipi, ilikuwa ni nini na vipi sababu ama changamoto gani unazozifanya mpaka Janet asije boom tena?
Unajua katika uimbaji kuna changamoto nyingi sana. Ikiwemo, yani niseme tu kwamba kuna changamoto katika uimbaji. Na swala lililonifanya mimi ni drop kwa muda, naweza nikasema ni kwa muda. Nilipata changamoto ambayo siwezi nikaisema mbele za watu na ikanifanya ni drop kwa muda, ila ninajipanga tena kwa upya kusimama tena.
Kuna hii zoezi ambayo watu wanasema, kuna maneno waga wanasema hivi, na nyinyi pia mnarogana rogana. Swala la kizushi la kwangu.
Kwa kweli swala hilo nalisikia, ila kwangu halijawahi tokea.
Hujawahi kurogwa?
Sijawahi.
Rafiki yako alishawahi kurogwa?
Kwa kweli sielewi kama kuna rafiki yangu aliwahi kurogwa.
Ulisikia wapi?
Swala la kurogwa huwa nalisikia kwa hata waimbaji wakisema au kwa watu pia nasikia kwamba uchawi upo.
Kwa hiyo na kwenye gospel uchawi upo.
Kama uchawi upo kwa kwingine, sasa kwa watu sisi tuliookoka, maana waimbaji tumeokoka. Sasa nitashangaa kama kwenye gospel pia kuna uchawi na kurogwa.
Okay.
Ndio.
Kwa kazi mpya tunategemea lini kwa Janet John?
Kazi mpya nafikiri mwezi huu nitaachia wimbo wangu unaitwa Wanijua Bwana.
Wanajua bwana.
Ndio.
Shukrani sana kwa time yako.
Amen.
Barikiwe.
Amina.
Oh, oh, oh. Nikikumbuka kule nilikotoka, milima na mabonde nimevuka. Nikikumbuka kule nilikotoka, milima na mabonde nimevuka. Sio kama mimi ni mzuri kuliko wengine, hata mimi pia ni binadamu kama wengine. Nimeona neema yako maishani mwangu, yale umetenda Baba nashangaa. Yale umetenda maishani mwangu, umenitoa chini, umeniketisha juu. Hapa nilipo ni wewe Bwana. Nimeona, nimeona yale umetenda maishani mwangu, umenitoa chini, umeniketisha juu. Hapa nilipo ni wewe Bwana.
Hatunao tena. Wengine walipatwa na ajali wakaondoka, wengine walikufa kwa magonjwa, hatunao tena. Ila